Mimi kwa majina yangu naitwa Pius Mmasi. Kama unavyoona hili eneo hapa ni eneo langu lina ekari 2.5. Mahindi ndio hivi yameshateketea kabisa, lakini sio kwamba maji hamna, maji yapo, lakini maji yamekuwa ndio hivyo tena, yanafungwa na watu wenye nguvu, maji hayatufikii huku. Na hili si eneo hili tu, tuna maeneo yako, maeneo mengi yako hapa, mengi tu, mengi kama zaidi ya ekari zaidi ya 250 ambazo zimeshateketea namna hii. Na hata sasa hivi hata ukisema ulete maji hapa sasa inakuwa tayari ni bure tu, hakuna kitu kinacho. Pili pia usione tumelima namna hii, ni kwamba tumekopa mikopo benki, tumekopa mikopo sakosi. Kwa hiyo tunategemea tukishavuna hapa sasa tuweze kurudisha ile mikopo, tuweze kurudisha riba, ili basi walau na wakati mwingine tuweze kukopa tena, tuweze kufaidika, tuweze kupeleka hata watoto shule. Sasa hivi hapa mashule tunadaiwa mahindi shuleni, lakini mahindi yalikuwa tunategemea, tumeomba shuleni mahindi yako shambani, yatakapotoka tutapeleka mahindi shuleni, lakini mpaka sasa hivi hapa mahindi ndio yanakufa. Si shuleni tutapelekwa na nini? Matokeo yake uongozi wa shule tutapeleka mahakamani, tupelekwa mahakamani ndio kweli na kweli tutaenda kufungwa, maana sasa mahindi kama unavyoona ndio haya. Na hata sasa hivi watu wakifika kwenye mifereji ambayo inaleta maji imekauka kabisa, na kana kwamba haijawahi kupitisha maji ndani ya miaka miwili mitatu. Kwa sababu gani? Lakini sio maji hamna, maji yako ya kutosha, na watu wenye nguvu ambao wanashirikiana viongozi ndio wametuhujumu, wako kwenye mifereji ya juu. Kwa hiyo tunaomba, ndio tukaomba kwamba walau tuweze kupata msaada kutoka kwenye serikali itusaidie tuweze kuokoa hata chakula. Tuweze kuokoa chakula kwanza kabisa, kwa sababu tumeenda kwa mtendaji wa kata, tuende kwa katibu tarafa, katibu tarafa ametoa agizo, lakini bado kuna viongozi ambao bado wako ndani wamejichomekeza huko wanazuia maji yasije. Tunaomba sasa tumeona hii, tumeona uje uangalie hili ili mkuu wa wilaya tuende kwa mkuu wa wilaya ili akatusaidie, asikie kilio chetu.
Asikie. Mkuu wa wilaya asikie.
Asikie kilio chetu. Mkuu wa mkoa huko aliko asikie kilio chetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aangalie wananchi wake huko pembezoni jinsi wanapokufa ndani ya kata ya Makiba na wilaya ya Arumeru na maji.
Maji yanayoteremka kwetu kwa wingi ni mfereji wa Doli tu. Wakifunga pale hivi lazima huku chini tupate athiriko. Yaani hakuna jinsi ya kuzungumza tofauti na hii ninayozungumza. Hakuna jinsi ya kuzungumza tofauti na hii ninayozungumza. Ndio hivyo tu. Na tumesawazisha maji, Mheshimiwa Mtendaji, kwa nguvu kubwa sana. Watu wanajua huu mto jinsi ulivyo. Na wenzangu wako hapa labda watanisaidia kujibu. Na hakuna ambaye hajaingia mtoni hapa kwa watu wote ambao tunaongoza maji hapa Makiba. Wakati mwingine mimi hata siendi. Wakati mwingine hata siendi kwa sababu umempanga mtu wa Makiba, umempanga mtu wa Patanumbe, umempanga mtu wa Shamima huku ambao mfereji yote ni ya chini. Jamani, tukasawazishe maji na inasawazishwa, lakini bado haijafikia ile lengo, kwa sababu wakati mwingine inakuja timu alafu wakati mwingine na wale watu wa Doli wanafunga. Leo hii Mheshimiwa Mtendaji, yule mwenyekiti wa Mwakiju tumeshampa malalamiko tangu jana kulingana na itifaki jinsi tarafa alivyotuelekeza. Tumempa malalamiko kwamba tumefika Doli. Tena jana nimetishiwa sana pale Doli. Nimetishiwa mno pale Doli mimi jana. Ni kwa kuwa tu tumefika mahali tulikuwa na mwenyekiti ya maneno tukayamaliza pale pale. Lakini wale watu wa Doli wananiambia niwe katibu ni sumu hata hapa kwetu hatutaki kufika kwenye ite. Nikamwambia nitafika kwa sababu ni katibu wa mto. Lazima nifike mpaka pale nitakapotolewa madaraka. Sasa mtu hawezi kunielewa kwa hivi ninavyozungumza, kwa sababu kwanza wananchi ni kweli maji bado hajafika. Ili akuelewe ni maji yafike. Usipofikisha maji huwezi mtu akakuelewa. Lakini kazi tumezifanya kwa kiwango hicho, na mimi kama katibu wa mto nilisimamia hilo kwa nguvu kubwa mno nikishirikiana na wenzangu. Labda sasa kama kwenye kundi langu la wenzangu ndio wanaofika mahali waseme hiyo kazi ya katibu, hiyo kazi, lakini siendi mwenyewe mtoni, napanga wenzangu na maji mtoni yameshuka. Mto wenye maji kwa sasa hivi ni Mto Usa, narudia tena. Mto wenye maji ni Mto Usa. Watu wa Doli wakitufungia hatupati maji tena huku chini. Na hiyo changamoto tunayo, lakini tumeshaanza kuchukua hatua tayari leo. Na nafikiri hata yule bwana wa Mwakiju aliniambia kwamba anaenda kumchukua mtendaji wa kata ya pale na wapi ili wafike pale.
Letu la kata ya Makiba. Ninakumbuka sasa ni zaidi ya wiki 2 zimeshapita tukilalamikia swala la maji umwagiliaji, tukiambiwa tusubiri taratibu zifanyike. Tumesubiri, ofisi ya kijiji ina taarifa, ofisi ya kata ina taarifa, tukaambiwa tusubiri, tarafa ameshapewa taarifa pia ana taarifa. Kikaitishwa kikao wiki Jumatatu ya mwanzoni mwa wiki Jumatatu kule Karangai, tukaambiwa maji yatasawazishwa yatafika. Lakini kutoka kikao kimeisha kile mpaka leo, kutoka Jumatatu mpaka leo hakuna maji mferejini. Mimea imekauka, watu walitegemea wapate chakula, lakini si kwamba maji hakuna. Maji yapo, kuna watu wakubwa hapo juu, hapo mifereji ya juu wamezuia maji. Tuna mfereji wetu pia wa Mapama ambao unataja vijiji vitatu kwa maana ya Patanumbe, Makiba na Majengo. Unatumika, una maji, unapitisha maji wakati ulizuiliwa kwa sababu mpaka ufanyie marekebisho.
Hatujui nani ametoa idhini ya huu mfereji kupitishwa maji kwenda kunyeshea mashamba ambayo hayahusiani na hiyo intake. Tuna mashaka kwamba kuna watu wametuhujumu. Sasa tulitaka tupate pia majibu leo hapa, ni mamlaka ipi imetoa hayo maji inayofanya inatuhujumu maji kwetu hayafiki, kwa sababu ni chanzo chetu cha kwanza hicho kwamba maji yale yalisharudishwa upande wa mfereji wa Patanumbe tutumie kwa muda, kaandikwa barua ya maombi ili tutumie ule mfereji ule ukazuiliwa kwanza. Lakini leo hii ule mfereji unatumika, ni moja ya sababu inayopelekea maji kutokufika Makiba. Lakini pia juzi tu wiki moja nyuma hapa maji yalikuwa yanapita mtoni, hatuwezi kupita kabisa. Lakini leo maji yamekatika ghafla, lakini si kwamba maji mtoni hayapo. Maji mtoni yapo ya kutosha. Ila kuna watu wako hapo mtoni ambao ni viongozi wa korongo, naona wameshindwa zoezi la kugawa ya maji.
Jina langu ninaitwa Harrison Tobias. Tumekuja kwenye ofisi hii ya kata kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tunataka moja kwa moja kwenda kwa mkuu wa wilaya ili aje aone hali ya ukame iliyopo, kwa sababu mtangulizi wangu ambaye ni Atanasi amesema kabisa kwamba ofisi zimeshindwa, na mimi ninakiri zimeshindwa. Lakini jambo la pili, tunaomba kupata majibu intake ya Mapama kwa kikao ambacho tulifanya hapa serikali mbili, tukakubaliana tupewe kibali cha kutumia mfereji ule wa Patanumbe badala ya Mapama. Ni nani ametoa kibali ukatumika, na ndio chanzo cha ukame ulioko Makiba? Kwa hiyo kama ofisi ya kata na viongozi wa maji wanajua, watupe majibu, na kama majibu hayajitosheleza, sisi tuko tayari, tumejiandaa kwenda kwa mkuu wa wilaya, na tunahitaji wenye viti wa vijiji hivi viwili wafuatane na sisi kwa mujibu wa zile hati ambazo tulipewa ziko mikononi, kwamba Mapama isitumike, tutumie Patanumbe. Na tunahitaji tathmini itolewe juu ya mazao ambayo sasa yameshaathirika kwenye kata ya Makiba na hasa kijiji cha Makiba na Patanumbe. Hilo ndo lalamiko letu kubwa.
Nawapongeza kwa nini? Nawapongeza kwa sababu jana ndio nimesikia mmeanza kukusanyana ofisi ya kata. Yaani jana tu mngeweza mkasema tunaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini mmekuwa uvumilivu, na hata leo asubuhi pia mngeweza mkasema acha tuende huko mnaposema sio kwenye ngazi za juu, lakini bado mmekuwa uvumilivu, hamkuweza kwenda kule. Hilo ni jambo ambalo ni haki nikisema nawapongezeni kwa huo uvumilivu. Jambo la pili, ile lalamiko lilianza kulipata siku ya tarehe 8. Tarehe 8 Jumatano iliyopita. Nilipigiwa simu na kiongozi mmoja akaniambia, bwana Makiba mazao yanaungua, mahindi ya watu yanaungua. Basi aliponiambia vile nikaona hili jambo wala sikuweza kuwaita viongozi wa maji. Nasema hata nikiwaita ikiwa maji ni pungufu wala hawatakuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo nilichofanya nikampigia moja kwa moja katibu tarafa. Tarafa nikamweleza, nikamwambia bwana Makiba hali ni mbaya, mazao ya watu yanaungua na mengine yanahitaji maji mara moja tu yaweze kuwa chakula. Tarafa akaniuliza, kwa nini usiwaite viongozi wa maji waulize? Nikamwambia inavyoonekana ni tatizo liko juu ya viongozi wa maji wa eneo langu, na ikishafikia hatua kama hii, kwa uzoefu anayetatua mgogoro kama huu ni ofisi yako. Kwa hiyo nikamweleza, akaniuliza, sababu ni mgeni, tuna afisa tarafa ambaye sasa hivi ni mgeni, kwa hiyo mambo ya maji hana uzoefu naye. Akaniuliza ni nani anahusika, nikamwambia kuna viongozi wa mto Kikuletwa, wanaitwa viongozi wa korongo, wale ndio wanaohusika na nyakati kama hizi za ukame. Baada ya kuzungumza mambo mengi, akaniambia hebu nitumie namba za mwenyekiti wa korongo. Kwa hiyo nilichofanya nikamtumia namba ya mwenyekiti wa korongo. Kabla sijamtumia namba za mwenyekiti wa korongo, tukakubaliana, tukaongea, akaniambia kwamba wewe unafikiri tufanye kikao? Nikamwambia tufanye kikao mapema kwa sababu kwa hali ilivyo hao watu kwanza nimewazuia wakikuja ofisi yako pale. Sasa kwa hali ilivyo wanaweza tukipeleka tarehe mbali sana watakuja huko au wataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tukapanga kikao siku ya Jumatatu.